Na baadhi ya viongozi wa dini kutoka eneo la Githurai, kaunti ya Kiambu, sasa wanaitaka serikali kuyafungua makanisa kwa ibada za Jumapili. Viongozi hao wakijumuisha maaskofu, makasisi na wahubiri kutoka makanisa mbalimbali wamesema kufikia sasa wameweka mikakati ya kutosha kwenye makanisa yao kuhakikisha wanazuia maambukizi ya virusi vya korona na hivyo wanastahili kuendelea na ibada hizo. Wakiongozwa na Kasisi Edward Muchoki wa kanisa la Kingdom Seekers, viongozi hao wamesema wako tayari kufuata mwongozo wa Wizara ya Afya.
Petition the government to open places of worship for spiritual leaders to continue to provide spiritual nourishment and guidance to mitigate other arising issues like marriage breakups, emotional challenges, and social ills. Two, the church play a big role in providing hope and spiritual support in times of crisis, such as the current pandemic. The church has the ability to urge its followers to follow the laid down procedures by the Ministry of Health, like washing hands, sanitization, keeping social distance, and wearing of mask. Four, churches can maintain social distance depending on the size of each church, just like you have seen, like malls and restaurants. Number five, the church has the ability to carry out fumigation of their premises before every service. When enforcing such regulations, we, the church leaders, are willing and ready to work in hand with the government.
Na wito sawia na huo pia umetolewa na viongozi wengine wa dini kutoka Nairobi ambao wanasema namna hoteli na mikahawa ilivyofunguliwa chini ya masharti, maeneo ya kuabudu yakiwemo makanisa pia yanastahili kufunguliwa.
Kufunguliwa milango yake. Na kupitia hiyo, ningependa kuomba tu serikali itupatie sisi spiritual leaders ambao tunashughulikia mambo ya kiroho kwa watu, measures ambazo tunaweza tukazifuata ndiposa tuweze kushughulikia mwili wa Kristo ambao sasa hivi unadhoofika. Watu wako katika maisha ya depression, watu wako katika maisha ambayo ni ya hali tete, wasipokuwa na mtu ambaye anaweza kuwatia moyo. Na siku ya leo ninaomba tu kwa heshima sana serikali yetu tukufu, ruhusuni makanisa kufunguliwa. Rais, tunajua ya kwamba unapenda Mwenyezi Mungu, chanzo chako ni Mwenyezi Mungu. Ruhusu kanisa kurejea, ndiposa tuweze kuendelea na kazi zetu.
Kanisa ndiyo kimbilio. Wakati kuna shida katika taifa, watu wanakimbilia makanisani. Kama saa hii kuna shida za njaa, kuna shida ya magonjwa haya ya korona, na mahali ambapo washirika wanaweza kupata kimbilio ni kanisani. Na serikali mahali wanaweza kupata kimbilio, maana serikali inahitaji maombi, ni kanisani.
Na kama vile kumefunguliwa mahali pengine, tupatiwe mikakati yoyote ambayo inatakikana ili tuweze kurudi kuhudumia watu wetu. Askari wanahitaji sisi, hao wanafanya kazi kwa hospitali wanahitaji sisi, serikali yenyewe inahitaji sisi. Sisi husikia kutoka kwa Mungu, halafu tunaambia serikali.
Haya.